Aliulizwa mmoja katika wanavyoni, mbona inatokea mtu akawa mzuri sana katika ibada lakini mara akaacha kwa kati? Yule mwanachuoni akasema kuna mambo mawili aliyasahau. Ima alipokuwa ameingia kwenye ile ibada alisahau kumshukuru Allah tabaraka wa taala, akajua kwamba hii ni neema mimi, kwa sababu kuna wenzangu kama mimi na pengine ana neema nyingi za dunia kunishinda mimi, lakini amesahau kumsujudia Allah, amesahau kuwa karibu na Allah. Mimi na udhaifu wangu wote, lakini niko karibu na Allah. Hii ni neema Allah amenitakia. Kila anapoabudu anasahau kumshukuru Allah. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuwekea dhikri maalum kila tunapofanya ibada yetu, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Hii dhikri hii kazi yake ni kukupa nguvu wewe ubaki kwenye kudumu katika kumtii Allah. Unamwambia Allahumma, e Mola uliyetukuka, a'inni, nisaidie mimi, kwa sababu nina mapambano. Mwanadamu baina yake yeye na taa ana mapambano makubwa, ana mapambano ya nafsi. Nafsi yake haipendi mazuri. Nafsi hii hii ambayo mtu hawezi kukaa dakika 5 katika msikiti, mtu huyu huyu aweza kwenda kukaa kwenye banda la mpira dakika 90, au si kweli? Dakika 5 msikitini zinamkera, anaona anapoteza, anaona amechoka, lakini huyu huyu aweza kwenda kukaa dakika 90. Sehemu dhiki, sehemu imejaa watu, sehemu moshi unammaliza, makelele, lakini yeye pia naye akaongoza kwa kelele. Na hapa penye neema kwamba uko kwenye himaya ya Allah. Hivi wadhania wewe ukaambiwa utaishi ndani ya ikulu, wewe una matatizo, una hofu. Ukamjua tu mtu huyu bwana ni mfagiaji ikulu, unasema si mwenzetu. Kwa nini? Ah, yule bwana ikulu kazi ni kufagia. Kwani afagia wapi? Ndani ya ikulu, si mwenzetu. Sasa wewe Allah amekuwekea nyumba anaojisifu Allah kusema wa anna almasajida lillah, hizi ni nyumba zangu. Alafu katika nyumba yake kakupa mara 5 kwa siku ingie. Hivi kwa nyumba yako ilivyo ndogo, pamoja na madhaifu tulionao, nyumba zetu ingia kila mtu, na nyumba yako inaingia kila mtu. Anaingia ni mtu umeridhika na yeye, ni mtu umempenda, au sio? Au yeyote anaingia kwako, haingii ila yule utakayeridhika na yeye, utakayempenda. Sasa kama nyumba yako na uduni wake na udhaifu wake wanaingia watu maalumu vipenzi, hii ni nyumba ya Allah, kuingia ndani ni alama ya mapenzi ya Allah. Sasa wewe enda kwenye nyumba utakaopendwa na Allah, iwe nyumba hii haikupendezi, uende sehemu ambayo haiko mzuri kama nyumba hii, haingii mtu ila awe tahara msafi, au si? Hawezi kuingia hapa ila kama ana upungufu, lazima kwanza akajisafishe pale. Anaingia akiwa safi, pahali penyewe pasafi, pana kila sababu ya kuwa ni pazuri kuliko kule kwengine. Lakini utakuta kwa kuwa nafsi haipendi, nyumba hii yetu haijai hii, lakini zile nyumba mbovu zinajaa au hazijai? Na zinajaa. Subhanallah, nyumba hii mara nyingi watu huingia baada tayari shughuli imeanza ya ibada. Nyumba zile huenda tukaingia tukasubiri shughuli ije. Mpirani watu huingia mapema, si ndio? Simba si Yanga ije hapa saa 4 asubuhi kutakuwa kumeshoka. Mpira ni saa 10. Tuko pamoja? Hapa kutaadhiniwa kukimie, ndio wewe kama utakuja ni wakati huo.
Lakini kule ambapo hakuna kheri utatangulia ukashinde na njaa siku hiyo. Sehemu zile za jaa, sehemu hizi muhimu hazijali. Kwa nini? Kwa sababu adui nafsi. Nafsi tabia yake inapenda ya upumbavu, inapenda mambo ya kukupeleka motoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema huffati naru bishahawat wa huffatil jannatu bil makarih. Moto umezungukwa na matamanio. Kila jambo la motoni nafsi yapenda, kila jambo la kukufikisha kwenye moto wa jahannam nafsi yako hapo inakufa. Lakini pepo imezungukwa na machukivu. Kila la kukupeleka peponi utakuta nafsi yako haipendi.